Kwa mara ya kwanza visiwani Zanzibar zinakwenda kuchezwa ngumi. Imezoeleka tunaona ngumi kwa huku Tanzania bara, tunaona mikoani, lakini Dar es Salaam na vitu vingine kama hivyo. Imekuwa neema kwa Wazanzibari kwa mara ya kwanza kushuhudia masumbwi nyumbani kwao. Na miongoni mwa mabondia ambao watapigana siku hiyo ni pamoja na Ibrahim Class Mawe, atapigana na Hamisi Mwaitaya. Tuko na Class hapa, atatuambia namna gani ambavyo amejisikia kwanza kwa mara ya kwanza unavuka maji kwenda kupigana.
Kwanza kabisa najisikia kwanza ufahari, najisikia pia kwamba itakuwa ni historia katika maisha yangu kwamba ngumi za Zanzibar zilifungwa muda mrefu na katika kufunguliwa zimeruhusiwa, serikali ya Zanzibar imeruhusu ngumi na ufunguzi itakuwa ni sisi, ni mimi Ibrahim Class. Na vile vile napenda kusema kwamba na pia Tosh Chicago ambao wamepewa udhamini kwamba yani wamepewa majukumu kwamba wenyewe wasapoti katika pambano hili, na vile vile kwamba serikali ya Zanzibar na commission wamekabidhi Tosh kwamba hiyo ndio mikononi mwao kwamba ifungue katika ufunguzi wa ngumi hizi. Kwa sababu kwamba nimejipanga vizuri ili kuonesha Wazanzibari na Watanzania mpira kwa ujumla kwamba Ibrahim Class anaenda kuonesha nini. Ya, kwa hiyo ninachosema kwamba hii kwangu mimi ilikuwa ni furaha sana, maana najisikia furaha kwamba ngumi naweza kuzifungua rasmi Zanzibar. Kwa hata kama jina promoter wengine tena kwenda kuandaa mapambano hivi na hivi, lakini najua kabisa mfumbuzi ni Ibrahim Class, kwa sababu hiki ni kitu ambacho mabondia wengi sana walikuwa wanapenda kwenda kukifanya kule Zanzibar, lakini ikashindikana. Lakini wakati wa Mungu na wakati wa Mungu. Kwa hiyo nimeonekana mimi naweza kwenda kule nikawaburudisha Watanzania na Zanzibar jumla kwamba tutafungua ngumi rasmi.
Class, mara mwisho umecheza pambano la kimataifa hapa nyumbani, si ndio? Na ulishinda. Umejiandaaje kumkabili Hamisi Mwaitaya huyu ambaye ni Mtanzania mwenzako?
Mara mwisho naweza kusema kwamba nimecheza ngumi na Mtanzania mwenzangu ya ambaye ni Said Chino, lakini
Okay, mara mwisho ulicheza na Said Chino, ukampiga akalalamika sana.
nimempiga lakini haelewi, lakini nishampiga fresh, lakini lazima akubali kwa sababu majaji wameona nimempiga na Watanzania wote kwa ujumla wamenipiga.
Hajakubali yani kama alipigwa.
Kwa hiyo inabidi akubali kitu hicho kwamba kapigwa. Akubali kwamba akiwa anakataa kwa sio mwana michezo kwamba anakataa kapigwa kitu kinaonekana. Ndio mtu anaweza kaiba kwamba sijaiba, ndio kama yule. Kwa hiyo nasema kwamba nimejiandaa vizuri na toka nilipomaliza pambano pale kwa bado nafanya mazoezi kwa sababu mazoezi mimi ndio maisha yangu. Kwa hiyo lazima kila siku lazima niripoti gym. Kwa hiyo sasa hivi nishafanya mazoezi ya kutosha na sasa hivi namalizia malizia, mimi tu tukakutana na Hamisi Mwaitaya Zanzibar. Kwa hiyo nachoambia tu mpinzani wangu kwamba ajipange vizuri kwa sababu mimi nimejipanga kwenda kumsambaratisha. Kwa hiyo naye ajipange vizuri kwamba akasema ni bingwa wa kickbox. Kwa hiyo mimi ni bingwa wa taifa, ni bingwa wa dunia vile vile, pia ni bingwa wa Afrika mimi. Kwa hiyo nataka nikamzidishie kwamba mimi ni bingwa. Sio kwamba labda mtu wa kubabaisha, hapana. Kwa hiyo nimejipanga vizuri kwenda kuonesha mchezo mzuri na Watanzania nzima kwa ujumla wafurahi na mashabiki zangu kwa pamoja.
Class hii historia, Class anabebwa, Class anabebwa. Said Chino ameizungumza, lakini pia Nasib Ramadhani juzi wakati amemaliza pambano lake na Lauren Jafet alizungumza hiyo kauli kwamba Class ni bondia fulani anabebwa, anabebwa, nataka rematch naye sasa hivi nimekuwa fit na vitu vingine kama hivyo. Hili neno unabebwa, unabebwa linatokana na nini?
Sio kubebwa. Ujue mimi nikwambie kitu kimoja, sometimes mwizi akiiba asemaga nimeiba. Mtu akimwizi akiiba asema mimi sijaiba, sijaiba, mpaka kimpiga kibano kizuri ndio anakubali. Lakini sasa ninachoahidi kwamba Tanzania kwamba wote walisema sijawapiga, lakini mechi ikirudiwa napiga KO, yani hawezi kumaliza kwa sababu nimejifunza vitu, kwa sababu nikimaliza nao nawapiga, lakini wanakuwa bado wabishi. Sasa nenda kama mtu nikipambana naye sasa alale kabisa, alafu kija kuamka kama yuko Muhimbili, alafu kwa kama drip kibao. Kwa hiyo hiki ndio kipigo sana kibaisha sasa hivi, kwa sababu sasa hivi niko, ukiangalia niko na Master Kinyogoli, niko na Blaza Dula ambaye tutapiga fitness, mazoezi ya nguvu, posta. Kwa hiyo nitafanya vibaya, ninachoambia sasa kipigwa mtu Muhimbili au kafa kabisa, kwa sababu sasa naona wanaongea ongea sana ya.
Kwa sasa hivi mtu akipigwa Muhimbili. Nasib Ramadhani ameomba rematch, yeye ndo ambaye akijichanganya Muhimbili.
Akijichanganya naye Muhimbili kwa sababu Nasibu Ramadhani ni mshikaji wangu, lakini na yeye alikubali. Sio kwamba hiyo labda anaongea sometime, lakini hata siku ile tulishuka taifa nilivyompiga, aliongea siku vibali na rekodi zipo kwamba bana kweli nimepoteza, ni mchezo, lakini naweza nikapata, akasema tatizo ni cutting, kwa hiyo naweza nikapata rematch nikacheza nikarekebisha makosa yangu. Na kama nakumbuka Nasibu Ramadhani mechi ile hata siku moja aliongea, tulikuwa tunachambua kwamba mechi yeye alitaka kuiacha kuacha pambano, lakini kwa sababu Kitanzania yake mashabiki zake wanashangilia, lakini kipigo kilikuwa anapiga kipigo kikali. Lakini sasa hivi yani kipigo cha tofauti. Wasitegemee kwamba anakuja kumaliza kwa point kwangu mimi sasa hivi. Wote.
Yaani kwa pointi labda pambano la kimataifa.
Hata la kimataifa sasa hivi kwa sababu najipanga vizuri. Pambano lote mtu bondia atakatokea mbele lazima alale KO mapema. Ya, kwa sababu watu sometimes ukiwapiga, yani ukiwapiga piga ovyo ovyo, yani ukiwapiga piga Alafu kiwaacha baadaye mimi na bondia nadhani napiga huko naonea huruma.
Ukimpiga huku unamuonea huruma.
Sio kama napiga sasa ile Chino nimempiga juzi nilikuwa namuonea huruma kwa sababu nimuonesha na kwamba anaonyesha kiwango chake mpaka mwisho. Asije akasema wewe bwana kanipiga kaniotea. Hapana. Nampiga vizuri kama ngoma. Alafu baadaye atulie mwenyewe akwambia bwana bwana nimepigwa. Hata akienda kulala mwenyewe asikizia, ni mwili wote unaona kazi. Yeah.
Kutoka hapo enda Muhimbili kumuona vipi bwana, sasa hivi umekubali?
Nenda kumwona na hela yangu kabisa niliyosaini, naweza nikampa hela yangu yote bwana, hela kaji nini? Kajikimu katika maisha yako ya.
Umechoka maneno maneno.
Ya, nishachoka sasa hivi. Napiga mapema, watu wanawahi kupumzika nyumbani.
Lakini hicho kipigo cha Muhimbili hakimuhusu Hamis Muay Thai ya Zanzibar.
Kwa sababu nitakabidi nicheze mchezo wa kiheshima kidogo ambayo sisi tukapigana pale tena tukapigana mtu akafa, rais akasema bwana tunarudia miaka ile ile. Hapana. Anapigwa mtu kidogo kidogo yani mpaka mwenyewe aseme basi. Yani anapiga mwenyewe huko ana enjoy kwamba mpaka mtu asirudi kwenye kona sema bwana mwalimu jamaa bwana mimi naacha.
Anapiga huku ana enjoy.
Ya ndio kipigo hicho. Sitaki yani Tanzania, sitaki nimpige KO Hamisi Muay Thai, hapana.
Au bwana nimekubali.
Siwezi kumpiga KO. Yani nitampiga kimdogo mdogo mdogo naomba tunamaliza mali naye enjoy kwa kwamba aoneshe kwamba naye kacheza mchezo. Nataka nimuoneshe kwamba amalize ufundi wake wote.
Apate nafasi na yeye kuonekana na mapromota wengine, maana Class umeshakuwa brand kubwa.
Ya kweli.
Unatumika kama daraja.
Ya kweli. Sura kina Said Chino nimepandisha kidogo sasa inaonekana yule wanaonekana kwa hajulikani, lakini nilivyowapiga vizuri. Sasa ina kidogo nao anaonyesha kwamba ni bondia anaweza kupigana na mtu. Ya.
Dakaja kutamba.
Akaja kutamba, lakini mwenyewe siri yake siri anajua ina uongozi wake kwamba wale wamepigwa hawajapigwa. Ya.
Hamjai kukutana baada ya pale, yani face to face kumuuliza wewe mwanangu, mbona unakataa kama nilikupiga?
Nijue ni mshikaji wangu naye kwamba mimi hata kama ukiangalia rekodi ya mimi na Said Chino kwamba mimi nishampa sparring, yani tena sio kila siku nilikuwa namdunda kila siku kwenye sparring, nishakutana na sparring mara tatu. Nilikutana na sparring Kawe kwa Joe Anea kwa ambaye alikuwa ni meneja yangu, nilimpiga akavua raundi ya pili. Nikaja kutoka kaitwa kwa master nikampiga akavua raundi ya pili. Nikaita na Kimani kaja nikampiga akavua raundi ya pili. Na mpaka kama unaona mdomo wake nilimchana ndani baada akaenda kushona nyuzi kwa sababu kwenye sparring, lakini juzi akataka kujitutumua tu aonekane kama naye bwana anaweza kanipiga, labda aliona kama ana makosa yangu kabla akaifanyia kazi, kumbe bado kabisa. Yeah.
Klasi, tumalizie na hili swala ambalo limewakuta Watanzania wenzetu. Juzi tunasema taifa limeaibika au tunasemaje?
Taifa lijaibika. Taifa lijaibika kwa sababu ile ni mchezo. Ni mchezo kama mchezo mwingine. Mbona sometimes Simba au Yanga wakifungwa huko mbona watu waongei sana? Lakini hiyo ni kama kawaida kwa sababu ile ni toa washazoea mtu anashinda kila siku, lakini kuna siku hazifanani. Kwa hiyo naye alitrain zaidi ya uwezo wake, palipoishia ni pale. Na watu wengi sana wanaongea ongea, sijui nimeona kwenye comment za Twaha sometimes mtu anakuambia oh, sasa hivi bado majaji wamechana mbeleko ya Twaha, kwa hiyo bado mbeleko ya Ibrahim Class mfalme Nasibu Ramadhani. Lakini naambia mimi kwamba hao wanaongea maneno hayo ambao wanaombea madua hayo, yani wasahau sana. Hiyo ni sawa ya dua la kuku yani kumpata mwewe. Hiyo ni wasahau kabisa kwamba Ibrahim Class atopigwa leo wala kesho. Naendelea kuwaburuza kila siku yani, kwa sababu najiamini ninachokifanya, nafanya mazoezi kwa inavyopaswa. Yeah.
Wanasemaje? Wanasema Twaha ni kama aliingia akiwa na amejiamini kabisa kwa mimi unaenda kumpiga na nini. Kwanza ana advantage yuko nyumbani, kitu ambacho of course huwa mnakiri kwamba ukiwa nyumbani una watu huku nyuma wanakushangilia, wanakupa nguvu. Kwa hiyo aliingia kama amejiamini hivi, hakumhofia kabisa mpinzani wake.
Ujue ukiwa na michezo yani lazima uingie kwa kujiamini. Popote pale lazima uingie kwa kujiamini kwa sababu kishaweka hofu na kushapigwa. Nakumbuka kwamba mchezo wa ngumi siwezi kujiamini kwamba niko nyumbani naweza nikashinda, hapana. Unajua kama mnaenda kuzika, mnabebwa na watu wengi, kwa hiyo unaingia kaburini peke yako. Kwa hata ulingoni unabebwa na watu wengi unachukuliwa, kwa hiyo ulingoni unaachwa peke yako. Watoto wanakaa pembeni. Kwa hiyo nasema kwamba mchezo wa ngumi ni mazoezi na vitu vingine. Twaha nikateleza bahati mbaya. Mimi sinampongeza sana kwa kushindwa, kwa sababu usiposhindwa kesho utashindwa kujifunza. Kwa hiyo atajifunza alikosea wapi, mambo yatakuwa vizuri. Twaha ni bondia mzuri, ni mshikaji wangu, ni mwanangu, ni ndugu yangu. Yani tunashauriana vitu vingine vingi sana tukiwa natoa ya.
Swali langu la mwisho, baada ya pale usiku ule ule kulikuwa kuna ngumi nyingine Superdome, nadhani utakuwa ulikuwa una taarifa. Akapanda Hassan Mwakinyo pale. Akapanda akiwa amefurahia sana matokeo ya Twaha kupigwa. Sijui kama kuna uadui wa halisi kabisa kwenye maisha ya kawaida kati ya Mwakinyo na Twaha, lakini alizungumza kuna mabondia mnafanya ngumi kama harusi, yani mnapigana pigana tu kila siku hovyo hovyo, na ndio sababu ya mnapoteza. Kupigana kila siku kuna namna yote ambayo kuna madhara, labda unapigana baada ya miezi miwili mitatu, kuna namna yote ambayo kuna madhara kwa bondia?
Hapana, siwezi kusema labda ni kwamba yeye alishangilia. Labda ujue kimichezo, mwana michezo unaojielewa, huwezi kushangilia mwenzio akipigwa. Umeona eh? Mbona yeye alipigwa Uingereza afu watu hawajashangilia? Umeona? Kwa hiyo kupigwa ni sehemu, yani ni kupigwa ni sehemu ya kupigwa ya mchezo. Wakina Tyson walikuwa wanatamba kila mmoja akaja akapigwa. Kwa hiyo yani ukiona labda sema labda wana mabifu yao, kila unashangilia mwenzio kapigwa, yani mimi nitakuona wa ajabu kwa sababu wewe mwenyewe uko humu humu. Umeona? Sawa. Yani siwezi kuongea vingi kwa sababu Huu ni mchezo. Umeona eh? Huu ni mchezo, kwa hiyo yani asishangilie baba mzee kapigwa, hapana. Mimi siwezi kuna kwa sababu mtu kafiwa na mwanae unaanza kushangilia, ah bwana kafiwa na mwanae afadhali, hapana. Leo na kesho nakuta.
Na unaona watoto.
Naona watoto, leo kesho itakukuta wewe. Kwa hiyo mimi sioni cha maana chokiongea pale, sioni. Sioni hata kidogo, hata kimoja sijakiona. Sioni baba maana yake nini, kafurahi nini, labda sijui, yani siwezi kumuongelea kwa sababu sina ujamaa naye, sina ushikaji naye. Kwa hiyo sijui yani cha kuongea ni kwamba
Kwa lugha fupi alichokifanya pale tunaweza kukitaje?
kwa ufupi alichokifanya pale kwamba sio yani sio mwana, anaonekana sio mwana sports. Yeah, kwa sababu mwana sports huwezi kumkubali mwenzio. Hata ukiangalia mabondia wakubwa Ulaya, mtu akipigwa sometimes yani hizi kusema kwanza si yani si nini kapigwa si nini, hamna kushangilia kama vile, hapana. Yani inaonekana kabisa kama inazilisha chuki, yani una chuki na mtu fulani. Inaonyesha kabisa watu wa Tanzania labda kumbe huyu ana chuki na mtu fulani. Na vile mimi naweza kusema kitu kimoja kwamba ukitaka kujulikana wewe ni champion ambaye wa kimataifa, ni champion wa dunia. Niangalie kama mimi sichagui bondia kucheza naye. Watu wakipiga kile kitu ambaye wanamleta weka ulingoni na muonyesha kwamba mimi ni champion. Hata kama Ulaya, angalia kina Floyd, kina Pacquiao, washatambiana sasa mwisho wa siku wanakuja kukutana. Na mchezo wa ngumi ni kama ni biashara. Wewe umefungua duka lako na mimi nimefungua duka langu. Kwa hiyo tunauza, wewe unauza bei yako na mimi nauza bei yangu. Haya, nimekuja mtu bwana ametaka kitu fulani hapa bwana mimi nakiuza kiasi fulani, ashindwe yeye. Lakini kwa sababu mimi siwezi kucheza mtu fulani hiyo, yani hiyo mimi sioni kama ni mchezo.
Kwa hiyo unachomwambia Mwakinyo aache maneno, akubali kupigana na Kiduku, tumalize utata.
Ah, sio ache maneno, maneno endelee kuongea kwa sababu maneno ni kawaida, endelee kuongea, lakini sio sometimes labda wanafanya natafuta biashara, ipo siku watakuja kukutana. Yeah.
Unatamani kuliona hilo pambano.
Natamani kuliona kwa sababu ni michezo, inabidi wapigane tuone kwa sababu bingwa ni nani, wazilishe kwamba mwamba ni nani, anaonekana mwamba kwamba bwana hii Tanzania wani ajulikana nani, lakini ndio hicho kilichobaki kwa sababu wetu tunafanya mazoezi kwa sababu ya kupigana tupate riziki katika maisha ambayo tunaishi katika kupitia mchezo wa boxing. Yeah.
Kitu cha mwisho cha kuambia mashabiki wako wa Zanzibar wanakusikiliza kupitia Bongo Boxing Safari.
Bwana mashabiki yangu shangwe tarehe 27, yani furahini, Ibrahim Class anataka kuonyesha kitu kingine kipya ambacho kinakuja kivingine katika Zanzibar. Kwa hiyo mkae tayari, mjiandae kwa kuona burudani.
Mawe.
Yeah, kazi kazi.